Unasemaje? Diamond Platnumz bwana ameukataa ubachela. Na Diamond Platnumz kasemaje? Ramadhani anifunga kibabe na hakuna kukwichikwichi, yani nje ya ndoa. Inamaanisha kwamba Diamond Platnumz amemvisha pete na kumuoa kabisa mlembwende msanii nguli wa kuimba, yani nazungumzia Zuchu. Watu wengi walisema oh, sijui Zuchu hatoolewa na Diamond. Watu wengi wakazusha kwamba Diamond bwana ni mchafuzi kabisa wa rangi, yani mara alikuwa na Wema Sepetu, wakasema sijui kaja nane Poshi, sijui kaja nani sijui, yani walikuja walembo wengi wenye nashi zao za urembo na waliachika, na wengine wakasema Zuchu kwa uzuri gani alikuwa nao mpaka Diamond adate kumuoa, yani afike stage amvishe pete amuoe awe mke wake. Watu wengi wakakaption haiwezekani bwana Zuchu akaolewa na Diamond. Lakini yale maneno ambayo waliosema watu wengi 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 sana, lakini maneno yale yamemfanya Zuchu leo ameishi kwenye ndoa yake na Ramadhani anafunga kibabe kabisa na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kamuoa Zuchu kwa ndoa halali kabisa. Na Diamond Platnumz alisema kwamba mwezi huu wa Ramadhani anaofunga katika stala kabisa, kwamba tayari ana mke wake. Mke wake mwenyewe ni Zuchu. Na Zuchu pia ameongea mambo mengi sana kwamba kuna watu walishasema maneno mabaya kuhusu yeye. Ya, mimi mwenyewe nimeyasikia mwanangu, ni kweli. Kuna watu walisema kwamba Zuchu sio mzuri, walikuwa wanawake wazuri. Diamond alikuwa na wanawake wazuri, wanawake wenye pesa zao, lakini Diamond Platnumz aliwapiga chini. Sasa Zuchu ni mwanamke wa kawaida sana, appearance yake ni ndogo. Je, Diamond atataka na nini kwa Zuchu? Watu wengi walisema Zuchu bwana anapoteza muda wake, bora ampige chini Diamond Platnumz. Lakini Zuchu alikaza roho yake na kuonyesha kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, na mpaka leo Diamond mwenyewe akagundua kwamba mwanamke sahihi anaonipenda ni Zuchu, na mpaka akafika stage ya kumuoa. Na kuna muda Khadija Kopa aliulizwa swala la mahusiano kati ya Zuchu na Diamond. Khadija Kopa alisema kwamba anachojua yeye Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, hajui mahusiano yao. Ya, alijibu kwenye media tofauti tofauti, na mimi nilisikia kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, Khadija Kopa aliulizwa kwamba nasikia Zuchu anatoka na Diamond Platnumz na mahusiano yao yana migogoro migogoro, wewe unachukuliaje mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz? Khadija Kopa alisema kwamba mimi sijui kwamba Diamond anatoka na Zuchu, anachojua yeye Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake. Lakini ikaacha hapo, walienda kwenda siku moja walienda kwenye hadhara ilikuwa Zanzibar ya kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na watu wengi waliongea kuhusu Diamond kwenda na Zuchu Zanzibar, yani kwa kina Khadija Kopa, na walifanya matembezi makubwa sana kati ya Diamond na Platnumz na Zuchu. Lakini mama pia alipoulizwa alipinga sasa kusikia kwamba Zuchu anatoka na Diamond Platnumz, alisema hapana, mimi sijui hilo swala. Mimi nachojua kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na rafiki yake ama mtu na bosi wake. Kwa kuwa watu wakiona watu wapo karibu basi wanasema yule sijui mpenzi wake, sijui huyo vipi. Lakini kwa hiyo Khadija Kopa alikuwa anajua kwamba Khadija Kopa anapojua yeye kwamba mwanae Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake. Sasa leo lipi la kutuambia kwa Khadija Kopa kwamba je, umetambua mahusiano kati ya Zuchu na Diamond Platnumz? Maana wanaenda kufunga mwezi wa Ramadhani wakiwa katika ndoa sahihi. Na Diamond Platnumz amefunga mengi sana na kusema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tayari amenipatia mke. Tena sio mke tu, ni mke bora ambaye ni Zuchu. Alizungumza maneno mengi sana baada ya ndoa hii. Diamond alifanya ndoa hii lakini haikuwa na mambo mengi. Watu wengi walitegemea kwamba ndoa ya Zuchu na Diamond itakuwa na mambo mengi sana. Na kuna muda watu walisema kwamba kuna swala la ndoa la Zuchu. Mwisho wa siku walisema walipishana pete ya. Walisema walipishana pete, lakini mwisho wa siku tamasha lilienda lile mpaka usiku sana. Watu walikuwa wanasubiria pete ya Diamond na Platnumz na Zuchu ivishwe, lakini mwisho wa siku walikuwa hakuna ndoa, hakuna pete. Waliongea maneno mengi sana, kwa hiyo walipoteza muda wetu bure. Mashabiki hao walisema hivi na hivi, wengi walisema mengi sana. Lakini leo mkishu kwamba hakuna mambo mengi, hakuna siku kuandaa matamasha makubwa, hakuna nini na nini. Lakini Diamond amemuoa Zuchu, Zuchu amemuoa, yani Diamond amemuoa Zuchu katika Uasilia wa dini kabisa ya Kiislamu, kwamba unatakiwa dini ya Kiislamu usiweke mambo complicate, no. Ni simple tu, shikisha mkono, mimi fulani bini fulani nimekubali kumuoa Zuchu na Zuchu amekubali kuolewa na mimi Diamond Platnumz. Mwisho wa siku ndoa imepita na baraka tele, na mwezi huu wa Ramadhani wanaenda kufunga kibabe kabisa. Mimi naombea heri kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, afungulie milango, kwa sababu hakuna jambo zuri kama ukigundua kwamba ulikosea alafu ukajisahihisha ala kuwa hujafa. Yaani mwanadamu anatakiwa ujisahihishe makosa yako kabla hujafa. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametambua sasa, nastahili kuwa na mke. Na naambiwa ukioa umeingia nusu ya dini. Yaani dini ile ushaingia nusu, kwamba kuna maasi utakuwa umeyapunguza kwa sababu utakuwa uko kwenye uhalali wako. Kwa hiyo Diamond Platnumz kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani yuko na mrembo Zuchu na mke wake halali kabisa. Ambao mtu hajasikia hii, basi mimi nakudadavulia kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ambao tunamtegua Simba. Simba kama Simba amemuoa sasa Zuchu, amekuwa mke wake halali. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu jamani, hawazini. Nyie mlozoea kuongea sijui Zuchu kafanya hichi, sijui Zuchu kafanya hichi, haolewi, hafanyi nini. Mwisho wa siku Diamond ameamua kuwavunja midomo au kuvunja ukimya na kuweza kumuoa kabisa Zuchu na kuonyesha dhahiri shahiri kwamba anampenda. Ya, ujue Diamond kwa kana mwanamke mwaka mmoja, lakini ukiangalia Zuchu tangu 2023, so hapo kuna mahusiano 2023, 2024, huu 2025, tunaenda miaka 3 sasa Zuchu na Diamond wapo kwenye mahusiano, na mpaka leo hii mahusiano yao yamedumu mpaka leo hii. Sasa ameenda kuwa mke halali. Na pia Zuchu ameonyesha upendo kwamba siku moja alienda, nahisi ilikuwa South Africa, yeah, alikaa na watoto wa Diamond Platnumz, alikaa na alienda kwa Tanasha, alifanya mwadha, alienda kwa Tanasha na walikaa, walispendi Tanasha, walikumbatiana, walihagi, na so nilipenda ule ukaribu, na pia alionyesha upendo kwamba so mtu labda kwa sababu akatoka na mume wako au mpenzi wako ambaye alitoka naye zamani ukachukulia labda chuki, no, haiko hivyo. Onyesha tu love. Okay, Zuchu na Diamond Platnumz mwanangu leo ni wanandoa, na mwezi wa Ramadhani huu wanafunga kibabe kabisa. Ndugu yangu, naomba ujaze comment hapo chini useme kabisa, kati ya ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu, je, itadumu? Itadumu au ndo ndoa ya iftari? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani umeingia, wameoana. Mimi sijui ndugu yangu. Mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu unanisikiliza katika channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Mimi nakupenda sana. Namba yangu ya simu mwanangu Midazini ni 0685 100 168. Naomba unisikilize katika channel yako pendwa kabisa Relax TV. Usitoke hapo. Usiache kulike ndugu yangu, kusubscribe, kushare. We share mwanangu, unachokiona hapo we share kwa mtu yoyote unahisi kwamba vibe sana nikimshare udada ni mwenyewe, nikimshare kwa mashabiki na marafiki zangu. Mimi nakupenda sana. Siku njema.